Baada ya wiki kadhaa kuweza kupita, tuliweza kuona namna ambavyo Rita alikuwa akimchokonoa Zuchu kwa namna moja ama nyingine, mara baada ya kuweza kuexpose zile voice calls kati yake yeye pamoja na shemeji yake Zuchu, namzungumzia Idi Santos. Watu wengi waliweza kutarajia ni majibu yapi yatatoka kwa Zuchu. Of course, mashabiki wa Zuchu walikaa attention kutaka kusikia Zuchu atakuja na majibu yapi, kwa sababu tumezoea kumwona Zuchu pale ambapo kunatokea interference yoyote katika ndoa yake, lakini pia na mapenzi yake, hata jinsi ambavyo watu wanakuwa wakionyesha reaction mbalimbali, huwa sio mtu wa kukaa kimya. Tutamuona akiposti kupitia page zake hasa ya Instagram, lakini pia huwa anatoa onyo na maneno makali kwa wale wote ambao wamekuwa wakitaka kuharibu na kuliingilia penzi lake yeye na Diamond Platnumz. So kwa safari hii bwana, watu wamesubiri we mpaka wamechoka, walikuwa wakitaka kuona majibu ya Zuchu yatakuwaje, ama ile reaction ya Zuchu kwa awamu hii itakuwa ni reaction ipi? Sasa ukipita katika page ya Instagram ya Zuchu huwezi kukuta jambo lolote ambalo Zuchu amelizungumza kuhusiana na Rita, wala kukuta kijembe wala kitu chochote alichokizungumza kuhusiana na Rita, isipokuwa Zuchu yeye amekeep consistently katika kuposti na kupromoti kazi zake za kimuziki. Of course kuna wimbo mpya umetoka ambao ameweza kushirikishwa na D-Voice unaenda kwa jina la Baridi. Wimbo huo ambao sasa hivi umekuwa ukifanya vizuri kwenye platform zote. Zuchu akili yake yote hajaweka tena kwenye mambo ya marumbano, ameweka kwenye kupush wimbo wao yeye na D-Voice ili uweze kuongezea maokoto, and this is how she does. Sasa Zuchu kwa namna moja ama nyingine ukitazama sasa hivi ustaa wake anaanza kuupeleka international. Ni mwanamuziki ambaye amesema kwanza hana time ya kushindana na mtu, kuzozana wala kuweza kubishana. Yeye focus yake ni kuweza kuukuza muziki wake uweze kufika mbali zaidi. Sasa ikiwa msanii uliokuwa na strategies, yani mikakati na mipango mizito ya kufika kimataifa, haipaswi kuweza kuwa na marumbano marumbano ama scandals ambazo hazina kichwa wala miguu. Of course kwa hili hata mimi nasema kwamba Zuchu yuko right sana, kwa sababu sometimes jibu la mtu mjinga ama mwelevu siku zote majibu yake huwa ni majibu ya hekima, na hekima sometimes ni kukaa kimya, kutobishana ama kukwazana, lakini pia kuendelea kutupiana maneno kwa nufaisha watu kwenye mitandao ya kijamii hakuna msingi. So Zuchu ameona akae kimya na asiwape faida watu, lakini pia kutaka kuhamisha trending kutoka kwenye kazi zake za kimuziki kuzileta kwenye udaku, Zuchu sasa hivi hataki. As you know bwana, kukiwa kuna trending za mastaa, mashabiki wote huwa wanajaa kwenye umbea, wanasahau kuendelea kustream na kuendelea kuipush nyimbo ama project husika ambayo msanii huwa ameitoa kwa muda huo. So Zuchu hakutaka kupeleka trending zaidi, lakini pia hakutaka kumwongezea followers ama kumtrendisha Rita, kwa sababu inapokuwa kuna mabifu ya namna hii ndio nafasi pekee ambapo mashabiki huwa wanakuwa very active kwenye mitandao, wanakuwa na hamu ya kujua nini kinaendelea. So Zuchu hajataka kumtrendisha ama kumpa trending Rita, ameamua aendelee ku cool down na kuendelea na shughuli zake nyingine. So hivi ndivyo ambavyo Zuchu sasa hivi ameamua aishi. Kwa mashabiki ambao wanadhani kwamba Zuchu labda angereact ama atakuja na maneno mazito ama atakasirika kama jinsi ambavyo huwa anafanyaga, this time right now Zuchu amekataa kabisa huo upande, hayuko kabisa katika nafasi hiyo. Zuchu ameona aendeleze na kazi zake, aendelee na maisha yake na ndoa yake. Maybe Zuchu alikuwa akifanya hivyo kwa sababu alikuwa bado hajaolewa. This time ana uhakika yuko kwenye ndoa, na ndio maana labda hataki mambo ya kubishana na kushindana na watu. So njia hii ya Zuchu inaweza kumweka mahala salama, na tumeona namna ambavyo trending ile ya Rita haikukaa sana on air na haikupata airtime kubwa kama vile ambavyo wengi walitarajia, kwa sababu alichokuwa anakisubiri Rita ni kuona tu Zuchu atakuja na majibu yapi, licha ya kuwa alizidi kuzidi zaidi na mbali zaidi kufika katika kumchokonoa tu ili Zuchu azungumze, lakini Zuchu Hakuongea chochote. Alijua tu sababu ya haya yote ni kutaka tu kumtrendisha, kumweka Rita trending, na yeye akaona wala asifanye hivyo, hayuko na time chafu ya kuweza kufanya hizo mbwembwe. Huko Zuchu alishavukaga. Hata baadhi ya mashabiki pia niliweza kuona kwenye peji za mitandao ya kijamii mbalimbali, ukipita katika comment za posti za Rita, wengine wamekuwa wakimwattack Zuchu na kumsupport Rita, lakini baadhi yao wamekuwa wakimsupport Zuchu. Wamekuwa wakiandika kwamba Zuchu hana time ya kumjibu Rita. Wengine wamekuwa wakidiss Zuchu pamoja na Wasafi. Yote haya ni maneno ambayo mashabiki mara nyingi huwa wanazungumza. Kila mmoja yuko free kuzungumza kile ambacho kwa upande wake kiko sahihi, na ndio maana kumekuwa na comments nyingi kwenye upande wa mitandao ya kijamii. So Zuchu hajaamua kutaka kuendeleza mabifu zaidi, amekaa kimya, hataki tena shida na mtu yeyote. Na kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye binafsi pia mwanzoni wakati Rita anaanzisha hizi mbwembwe zake na chokochoko zake, tuliona kuna namna kama Diamond alireact hivi. Tuliona watu kama kina Mange Kimambi walikuwa wakizungumza kuhusiana na Diamond kutaka kumpeleka mbali zaidi, kumfungulia kesi Rita na vitu kama hivyo hapo, lakini uhakika zaidi ulikuwa hamna, ila ilionekana kama Diamond alimind hivi kwa kuwa Rita kama alimuexpose hivi na kutaka kumharibia brand yake, lakini yote yaliweza kuisha, na this time Diamond Platnumz hajaongea chochote kile, wala hatujaona kupost issue yoyote naye pia kwa upande wake kuhusiana na haya mambo ambayo Rita amekuwa akiyaanzisha. Tumeishia tu kuona baadhi ya wadau wa Wasafi kama kina Romy Jones ambaye amekuwa ni mtu wa masahara masahara, akimtania kwenye comments mdogo wake ya Idi Santos. So mambo ni mengi sana huko mitandaoni na trending zinazidi kila siku kufumuka na kuwa mpya. Jambo la kufanya wewe kama shabiki yetu mpendwa, tuambie kwenye upande wa comments hapo, unafikiri Zuchu ni kweli hataki kumjibu Rita ama hajaumia, na unahisi haya maamuzi aliyoyafanya Zuchu sasa hivi yanamlinda kwa kiasi gani? Toa ushauri wako kwenye upande wa comment hapo chini, lakini pia usisahau kuweza kujiunga nasi hapa ili usipitwe na habari pamoja na taarifa na maarifa unayoyatoa hapa kupitia Tanza Live TV. Mimi nikwambie kwamba hili ndio chimba pekee ambalo utajipatia news pamoja na updates zote zinazoendelea kutikisa mjini siku zote. Gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na ubofi alama mbili za kengele. Kwa kufanya hivyo, moja kwa moja utakuwa ume turn on notification na utajihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata habari pamoja na updates zote tunazokuletea kila siku.